Hello guys, this is CJ Music Caleb Julius and welcome back for another video tutorial. And yeah, today we're gonna learn this song, Nimekuja KUKUTANA NAWE au KUKUTANA NAWE. The song starts from the key of C sharp. And C sharp, then we go to D, then we go to E flat. Okay, so the major scale of C sharp, this is your 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 and back to 1. So tutaangalia hizo modulations zinazofanyika. Yeah, so let's start.
Tumekuja kukutana nawe, tumekuja kukutana nawe,
Okay.
wewe haja ya mioyo yetu, tumekuja kukutana nawe. We lay our crowns aside.
Okay, hebu tuangalie hiyo. Nadhani hapa hakuna introduction, ni kwamba tu mwimbaji anaanza direct. So C sharp, okay? So tunaanzia hapo. Okay, tuangalie hiyo. So one chord, C sharp, then you do this chord ambayo ni E flat diminish. Sawa? Over 1. So tumekuja kukutana na we, akiwa anamalizia leader hiyo we, you play the, you go to your sixth chord. Sawa, ambayo ni 7 chord, the seventh dominant. Then you have going back to 2. So that's a 2 flat 2 ambayo ni diminish. So 2 chord, E flat minor. Then going back to 2. So sawa. And you can do this kwenye hiyo 2 ambayo mimi binafsi ninafanya still a minor 7 flat 5 chord ambayo nafanya hiyo chromatic move. So from the top tumekuja, so then to going to your 7. Sasa nikishafanya naenda flat 5, then I go to my 7. Sawa. Sawa. Then kuna hiyo 5 over 4 going to 3. Sawa. Sasa 5 over 4 maana yake ni 5 chord, 1 2 3 4 5, A flat over your 4 chord ambayo ni F sharp. Kwenda 3. Sasa 3 ya hapa mwanzo nataka kwanza ufanye this kind of 3 ambayo ni minor. Okay? Alafu we turn this to this diminish. Ama unaweza ukatoa hii note kabaki watu na okay? Hiyo tritone hapo. Sawa. Kwenda flat 6. Sawa. Ambao huko ni diminish chord. Alafu tunafanya 6 ambao ni dominant. Okay. Da, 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 da. So from the top tumekuja tana, then alafu 5 over 4, wewe haja ya mo, sawa, yo wangu. Okay, sawa, nafanya hiyo after narudia tume. Sasa hizi nazifanyia kama arpeggio. Sawa, hebu tuangalie hiyo. So nikirudia mara pili tume, unaweza Unaweza ukafanya hizo grace notes kama melody. So tume au ya kuku, unaweza ukaenda 4 minor, kukutana 1 over 5 na kwenda 5 kurudi 1. So 2, afu anafanya 6 6 7 1 back to 1. So 6, unaweza ukatengeneza melody yoyote ukafanya hivyo, ila cha msingi ni 6 7 kurudi 1, ambayo ideally ni 4 over 6 5 over 7 kurudi 1. So from the top, nimekuja kukutana na wewe, then tume, then wewe haja ya moyo wangu, sawa, then tume. So hapo hapo kwenye C sharp nataka nikuongezee baadhi ya vitu. Okay, ama let me play with the music ambayo nadhani the second time wanaingia full band.
We lay our crowns aside.
Okay, so 1
Nimekuja kukutana nawe.
6 then 2
Nimekuja kukutana nawe. Wewe haja ya moyo wangu.
then diminish,
Nimekuja kukutana nawe.
then wanaenda, kabla tujaenda D, wameenda D, but I want to add some stuff ambazo sasa tutamove nazo kwenda kwenye hizo keys zingine. So tuna ideas kama hizi. So nimekuja hii E minor unaweza ukaifanya kwenye inversions ambayo ni kama diminish ama F minor 6. Unaweza ukaiangalia kwa jicho tofauti tofauti. Wanaenda 6. So then nimekuja kuku. Sawa, sasa kuanzia hapa kwenye wewe. So kui approach 3 unaweza ukafanya hii movement. Hiyo ni ya kwanza nataka nikupe. So nimeanzia flat 5. Tara, sawa. Tara. Alafu ta, na F over hiyo 4. Hii ni F major. So kwenda 3. Okay, so kwenye kuiapply maana yake utafanya weponi mwako, then wewe haja, sawa, yo Bwana. Nataka nikupe hiyo. Hiyo ni kipande cha pili. So naenda flat 3 kwenda 3, unaikumbuka hii 3. Nikishafanya wewe haja ya moyo wangu, sawa. Okay, tuangalie hiyo. So we haja, alafu flat 3 huku inakuwa ni C sharp minor triad kabisa, naweka na hiyo C sharp hapo juu, alafu kunakuwa na flat 3 na 1 kwenda hapo. So nafanya hiyo melody though unaweza usifanye mm. Kwenda hii chord sasa, ile ambayo nilikupa saa zile ni kama huku na A flat minor over E. So moyo wangu ile ni kawaida tu. So kuanzia juu kuja hizi chord tunaenda nazo key nyingine, alafu wewe haja, wewe haja ya moyo wangu, alafu tu tena. Sasa hapa tu unazifanya zile zile diminish, Kwa chords. So 2 uweponi mwako. Hizo ni idea nimekupa kwenye C sharp. Wakiwa wanamaliza uweponi mwa, wanaenda sasa 5 ya D ambayo ni A, alafu 6 7 kurudi 1. Tumekuja sasa, hii tunaanza kupeana kwenye D hapo. Ni zile zile chords tu. Tumekuja uweponi mwako. Sasa band ikishaingia wanakuwa wanaenda direct kwenye hiyo flat 2 ambayo inaweza ikawa chini ya base ya 6 ama tu ukafanya flat 2 ambayo ni diminish. After unarudia tume ile ile idea ambayo ni 2 alafu flat 2 diminish kwenye D sasa hapa kwenda 2 2 tena ambayo ina hii melody sasa. So 2 sasa hii nimepita flat 5. So nimeanzia hapo kwenye D, tumekuja uweponi mwako. Sawa, alafu anaenda 2 2. Sasa nafanya ni ile ile chord uweponi flat 5 kwenda 5. Sawa. Alafu wewe haja sasa kui approach 3 unaweza ukafanya idea au unaweza ukafanya 5 4 3. Sawa. So ile idea ya kwanza ni kwenda 3, huku unakuwa na hii 4 minus 6 ya G, so inakuwa ya moyo wangu. Sawa, nimetumia ile ile idea ya flat 3 kwenda 3 kama niliyokupa kwenye C sharp. So kwenye D itakuwa ni unaweza ukaweka hiyo melody if you want au chord tu. Sawa. So ideally ni kama unafanya D minor over flat 3, alafu hapo unafanya A minor over 3 kwenda flat 3, I mean flat 6, sorry, kwenda ile ambayo ni dominant 7 melody. So tumekuja kuku Okay, so flat 5, wewe haja ya moyo wangu. Sawa, alafu tena unarudia 2. Sasa unaenda hii minus 6 kwenye D minus 6 ambayo ni G minus 6. Tumekuja 1 over 5, unaweza ukapita 2 kukutana nawe. Sawa, hebu tuipige hapo kwenye D.
Nimekuja kukutana nawe.
Wameenda A6 dada
If that is your prayer, lift your voice and say, nimekuja
flat 2 then 2 flat 5
wewe haja,
flat 3 6.
nimekuja, yeah. Sema nimekuja kukutana nawe, siendi popote, nimekuja
Sawa, 6 7. Sawa, flat 5.
maana wewe ya moyo nimekuja.
Sawa, ngoja nikupe hiyo sasa. Hata hapa kwenye D unaweza ukafanya ile idea niliyokupa kwenye C sharp.
ya kwa approach 3 kwenye D inakuwa ni sawa sawa, haja ya moyo wangu. So inakuwa wewe haja ya moyo wangu, sawa. Nime sasa hii minor 6 kama kawaida unaweza ukatumia melodic minor scale kutengeneza color. Haya, hiyo ni ile ile tu idea ya minor 6 drop twos ya hiyo hiyo diminish ama minor ya G au E diminish, sawa. So kwenda 1 over 5 alafu nawe sasa wanapanda tena key, wanaenda E flat. Okay, tunajiandaa kwenda E flat hapo kwenda 1, then progression ni ile ile, na hapo unaweza ukafanya sawa.
Nimekuja. One more time. Lift it up and say,
Okay, so hebu tuangalie baadhi ya vitu hapo kwenye E flat. So wanahamia kwenye hiyo 5 ambayo ni sus. Wakishatoka hapa nimekuja sawa, unaenda E flat ambayo ina hii sus chord ya B flat, alafu 6 6 7. So hizo ni approach za chromat. Mekuja E flat. Sasa hapa tuna ile minor 6 ya F diminish, I mean, sorry. Sawa, kurudi flat 2, sawa, alafu unaenda 2 flat 2, ama inaweza ikawa na kwenye base ya 6, alafu nimekuja ambayo ni 2 F, unaweza kuweka F minus 7, alafu diminish ya flat 2, kuja kwenda F tena minus 7 kwenye hiyo inversion, alafu flat 5 nawe, hizo najua unazifahamu. So nikishakuwa 5, wewe haja ya moyo wangu, hizo kwenye E flat hapo. So tarara, hiyo ni 1, huku natembea 5 6 7 kwenda 2 tararara, alafu huku naanzia 7 kurudi chini mpaka 3 7 6 5 4 3, sawa, kwenda 3 ambayo ni diminish. Wewe haja, so haja, alafu hii 3 tena, kumbuka tulikuwa tunaifanya some kind of diminish tena. So hapa nataka uifanye wewe haja, alafu ya mo, unaona hii chord ni diminished seventh ya G, sawa. Wewe haja ya moyo flat 6 kwenda 6, sawa. So wewe haja wa mo. Sasa nimeiapproach hii kwa kuirudisha nyuma kutokea kwenye A flat minor kwenda A minor, alafu nafanya hiyo chord. Sawa, so moyo wangu ta, ambayo hii ni kama C9 hivi, ndio flat 9. So tumekuja kwenye E flat, kuweponi mwako 4 flat 2 au 6 tumekuja uweponi. Sasa hii flat 5 ni G ambayo ni 3 yako, I mean sorry 2 yako F ikiwa kwenye inversions kwenda 5. Alafu wewe haja ya moyo wangu umekuja, unarudi tena, so 2 flat 2 kwenda 2 uwe poni mwako. Sawa, hiyo ni 4 minor kwenda 1 over 5 kwenda 2 5 1. So wewe haja ya moyo wangu, alafu
Mekuja uweponi mwako,
na
wewe haja ya moyo wangu,
sawa, alafu
mekuja
uwepo. Sawa, kuna mahali tu wanarudia hicho hicho kipande.
wewe haja ya moyo wangu.
Sawa, lakini pia unaweza ukafanya ile sawa kwenye E flat ile movement sasa inakuwa haja, alafu hapo naigeuza ya mo, so haja ya moyo wangu. Sawa, hiyo ni kwenye E flat. Okay, so nimekupa hizo movement kwenye key zote tatu. Na sasa ni muhimu sana unachukua hizo movement unazipeleka key zote, mtumishi wa Mungu. Kwa kama unaweza kufanya kuiapproach hiyo 3 kwenye C sharp, unaenda tena D. The same movement unaenda tena E flat. Sawa. So God bless guys. I hope kuna vitu umejifunza through this tutorial and I'll see you guys on the coming sessions through CJ Music. I know imekuwa ni tutorial ndefu, but yeah, God bless you.